Hiyo kuhusiana na mbunge George Koimburi. Kwingineko ni kwamba wawakilishi wadi kutoka kaunti zote 47 wametishia kusitisha shughuli za bunge ifikapo Jumatatu iwapo matakwa yao ambayo wamekuwa wakipigania kwa muda sasa hayatatimizwa. Viongozi hao waliokongamana katika kongamano la kitaifa la wawakilishi wadi kutoka kaunti zote 47 wamesisitiza kuongezewa kwa mshahara wao pamoja na ushuru wa utendakazi pamoja na uhuru wa mgao wa fedha kwenye mabunge ya kaunti nchini. Tazama taarifa hii iliyotengenezwa na Peter Gachanja.
Wangwana, we have talked.
Kulishuhudiwa kizaazaa wakati wa mkutano wa wawakilishi wadi kutoka kaunti mbalimbali waliojumuika kwenye mkutano wa kuzungumzia masuala ya bunge za kaunti.
Mheshimiwa, tutulie tafadhali.
Vuta ni kuvuta zilishuhudiwa baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kurudishiana maneno kuhusu uongozi wa kongamano la mabunge ya kaunti. Hata hivyo, seneta wa Nairobi na aliyekuwa mgeni wa heshima Edwin Sifuna aliingilia kati na kutuliza vurumai.
Saa zingine siasa inakuaga namna hiyo.
Wawakilishi wa bunge wamekuwa wakipigia debe masuala kadhaa ambayo wanasema yataweza kufanikisha utendakazi wao, kama vile kuongezwa kwa mishahara pamoja na kutengewa fedha za maendeleo kama wenzao wa bunge la kitaifa. Wamelalama kuwa ukosefu wa fedha za maendeleo, wakisema umewafanya kuwa omba omba kutoka kwa magavana.
MCA huyu yuko hapa anaambiwa ya kwamba MCA now oversight the governor, the governor who is earning a million na pia ako na unamlipa shilingi 86.
Wametishia kulemaza shughuli za mabunge ya kaunti kote nchini ifikapo Jumatatu iwapo matakwa yao hayatasuluhishwa kwa haraka.
The same same MCA ndio ambaye ako na first touch to the ground kwa watu. Senators are not seen, MPs are not seen. Kila siku akipigiwa simu wako Nairobi.
Mtu wa kwanza mtoto akifukuzwa kwa shule, mlango ya kwanza inagongwa ni ya MCA. Si hao watu hapa Nairobi wanapiga kelele hapa ati sijui nini.
Wawakilishi wadi wanatarajiwa kukutana na Rais William Ruto mwezi ujao kwenye kongamano la mabunge ya kaunti.
Hizi vitu zikishindikana, if it doesn't work today, kuanzia next week Monday, we have to paralyze all assemblies.
Mwige William, TV47.